Maana Siaya ndio kaunti ya Raila Odinga. Raila Odinga ndiye mwenye BBI. Sasa BBI imerudi nyumbani. Hapa ni ugeni kwa BBI. BBI ni ya Raila na imeanza Siaya, na ni vizuri sana wamedhihirisha kwa ulimwengu ya kwamba hii BBI ni ya Raila na ako na mpango yake. Na mimi nataka kumwambia rais juu ya huyu mtu tena na tena. Huyu mtu mimi namjua kama vidole vyangu. Hata tukienda kwa vita, ameniambia amekufa, nitampiga risasi tena. Sababu alikuta nyumba yetu kama tuko na amani, tunapendana. Rais, makamu wa rais, tukiongea mambo ya maji, tukiongea mambo ya barabara, hizo mambo zote nimewahesabia, sio hii muhula yangu. Hiyo yote tulifanya wakati Uhuru na Ruto walikuwa wanafanya kazi pamoja. Makuma rĩrĩa kĩmũndũ kĩu gĩokire, ona mbia na gĩa kũrĩa nyũmba ĩno yake. Hakuna. Sasa hata mshahara ya serikali ndio hiyo inachelewa. Deni imepanda. Jana tuliambiwa hii serikali peke yake, na yote ni tangu hiki mtu kiingie. Tumekopa pesa zaidi ya hiyo ya Kibaki, ya Jomo na ya Moi. Ni sababu huyu mtu Raila anaambia wewe kopa ndio tukule hii pesa. Ha? Sasa jameni, Joshua alisimamisha jua. Si mnajua hivyo? Ndio mambo iendelee. Mimi nataka kuambia Joshua, kuja ufanye kitu kwa jua, hii miezi 18 iishe haraka, tuendelee na kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ya kwanza, nichukue hii nafasi. Watu wengi wameniuliza niko upande gani, uko upande huu, uko upande huu. Na mimi nimesema mimi niko upande wa Mungu. Sababu huyo ndio upande nimeona ambao huwezi kukuangusha. Huo ndio upande ulinitoa hospitali. Lakini kuna kitu najua. Pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. Yeah? So I may not know where I am, but at least I'm sure of one thing, where I am not. So kwa huu uhai, unajua nikiwa hii uhai mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa Azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa sasa ni uamuzi wenu kama mtanipeleka Azimio, lakini hata nikikufa msinipeleke Azimio. Ya pili, nimpongeze rafiki yangu Moses Masika Wetangula ambaye tumetoka mbali sana na yeye na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kwa sababu unaona sasa hapa mimi nitaongea nimalize halafu tumuite huyu kiongozi. Ni kwa sababu wako na chama. Musalia ako Amerika kwa sababu gani? Ako na chama. Mwaki wa thuri uthiaga na ruku. Mwaki wa siasa uthiaga na kiama. Ũngĩthiĩ ũguo na kĩama kagui gakũhĩta nĩ wega nĩ ũgũthiĩ, no ndakwĩra ngari ĩno yoyo ũgũcoka kwanyu magũrũ, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ngari ĩthiaga. Mũndũ agĩthiĩ Gĩthii ahaicaga Keroka Express, ũgĩthiĩ Bungoma mũndũ ahaicaga Bukinya, ũgĩthiĩ Embu ahaicaga rĩa Kanau. Na hiyo ndio sababu mimi niko na chama na sina ubaya na wale wako na chama zao, lakini mimi naamini ya kwamba mtu anajua pahali anaenda, pahali ametoka sio pahali anaenda. So mimi niko na chama cha kazi na hapo ndio niko na sina ubaya na mtu. Na mimi naona hata hapa kwetu, hata Kindiki hapa utasikia tu UDA chama cha kazi, UDA chama cha kazi. Jubilee itasahaulika kama duka ya kamisi. Rĩmwe ciana cigathomaga tene kwarĩ na kĩama gĩtagwo Jubilee history-inĩ. O ũrĩa tuonaga nduka ya Kamithi ũmũthĩ nĩguo Jubilee ĩgwethwo yage. Na niĩ ndiĩkaga ĩgathatia, ndiĩkaga ũndũ ĩgathatia kegwĩre. Nĩndĩramenya ningĩ kwĩra mũtumia waku ena ihu thiĩ ũkagũre diaper tondũ nĩndĩramenya ndai. Mwisho niwaletee salamu za rafiki yangu Mheshimiwa Martha Karua ambaye ako katika mazishi ya mama ya Rafiki yetu anaitwa Reuben Kigame huko upande wa Vihiga. Na niwaulize wanaume ambao tuko hapa, sisi zote tunatosha. Sisi zote tunatosha mboga. Hapa Rigathi Gachagua, Kindiki, tunatosha mboga sisi wanaume. No Mũgĩkũyũ aigire ũtatiga ndakora. Wacha tuachie huyo mama tuongoze. Atatuonyesha huko mbele vile tutaenda. Sababu hiyo wanaume wote hakuna. Mimi hata nilikuwa nataka vitu vingine kubwa. Lakini sasa watu wakaniambia heshimu wale wako mbele yako. Na mimi ni kijana ako na heshima. Na wakanituma wakaniambia sasa wewe ukuje hapa Kiambu, ukuwe governor hapa Kiambu. Na nimesema nataka, na nimesikia kuna watu wa serikali ya kaunti wako hapa, sijui kama wako hapa, niwatume kwa rafiki yangu Governor Nyoro. Unajua hii maisha, hii kiti si ya mtu, baba yao walikuwa hapo, si Kabogo walikuwa hapo. Ningetaka kumuuliza kwa heshima rafiki yangu Bwana Nyoro, hii siku 160 zimebaki, tuanze handover process, si ndio? So that now aanze kunipatia serikali, ni kunionyesha hapa iko namna hii, chai iko huko, hii, choo iko huko, kitchen iko huko, so that we save time. Ndio sasa nikichukua serikali mwezi wa 8 nisianze kujifunza mambo mingi ama namna gani? Nianze kazi mara moja. Tutikire kahiko giri na ili kunyita maundu ma na ihenya nigetha mweri wa 8 ũgĩkinya rĩ nĩ gwĩka atĩa? Mimi nataka kubadilisha Kiambu ikuwe kama Singapore. Singapore is a third the size of Kiambu and it is double the population of Kiambu. Within 1 year Kiambu itakuwa kama Singapore hii mnaona hapa.